Binafsi mimi nashukuru, kama ulivyosema, ni kitu ambacho nimewahi kupata wazo la kukumbusha kati ya watu ambao wamewahi kukumbusha. Of course zina maana kubwa sana, naamini kuna watu wengi zitaenda kuwasaidia, kuinspire, kuongezea speed, ikiwemo mimi pia. Na kama umeliona jina langu basi ujue 100% tashiriki. Kila mtu ana haki yake ya kusema anachojisikia, kwa sababu hata tuzo zingine ambazo unaweza ukasema kwamba labda ni bora zaidi kuliko tuzo za nyumbani zinalalamikiwa siku zote, zimekuwa zikilalamikiwa. Mfano tumejionea mfano mdogo mwaka jana tuzo za Afrima walimweka Mario, my brother Omari, kwamba best upcoming artist. So kwenye tuzo hujua wanaangalia vitu vyao ambao wenyewe wanavijua. Kwa hiyo so mimi nadhani nipongeze serikali, lakini pia nishukuru serikali nzima kwa kuangalia kwa namna moja ama nyingine kwamba wanawezaje kupanua wigo wa muziki na kuona kilio ni kipi. Mama ana mwaka mmoja tu, lakini umeona kabisa jinsi gani anavyojitahidi kutatua vitu ambavyo labda vimekuwa ni vilio kwa muda mwingi, vimekuwa vikisimamisha baadhi ya vitu au kufifiza ndoto za watu wengi. Amekuwa akifanya kazi, tumepata mirabaha juzi, leo tuna tuzo zimezinduliwa na of course zinaenda kutolewa. So unaona kabisa kwamba kiasi gani ana dedicate muda wake na kuyatatua mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine amekuwa akipigiwa kelele kwa kila siku. Na mimi nimuombe, tunaiombe serikali nzima, kila kitu kina changamoto. So wasikate tamaa, watuvumilie pia sisi wasanii, waseme kwamba wasanii wenyewe kumbe tunafanya hivi nao wanatudisappoint. Watuvumilie kwa sababu sisi ni binadamu tu. Na mimi naamini serikali iko strong sana, haiwezi kuyumbishwa na maneno ya watu, labda huyu anazungumza hivi, huyu anaweka mtazamo, kwa sababu sisi ni serikali ndio kama walezi wetu, wazazi wetu. Kwa hiyo watoto mkiwa mnazungumza, wazazi huwa wanaangalia kipi sahihi na kufanya. Haijalishi kwamba mtoto atakipenda au kuchukia. Ila mimi niwasisitize tuendelee na moyo huo, watusamee, sisi ni wasanii, muda mwingine tunateleza, muda mwingine unajua unafanya kitu afu baadaye unakuja kugundua kabisa kwamba kumbe hichi nilikifanya kingemuumiza mtu fulani. Mimi naamini kuna wasanii wengi wengi sana ikiwemo mimi pia hatuna tuzo za Kitanzania na imekuwa ni miaka mingi tatu tumekuwa kwenye muziki. Kwa hiyo kuja kwa tuzo leo ni faraja kwetu sisi na wasanii wengine pia walikuwa wanatamani ku achieve dream zao au kupima uwezo wao pia au kuona wana fans kiasi gani. Kwa hiyo mimi niombe tu Konde Gang FC wote waende mkanipigie kura na wapigie wasanii wote ambao wamefanikiwa kuingia. Ya, na wale ambao hawajafanikiwa kuingia pole akina ndugu zangu. Unaona mdogo wangu Chinga Ibra hajafanikiwa kuingia. Huwezi jua watu wana nominate kwa utaratibu gani. Of course ni government, na maana ukikosoa kama unakosoa serikali nzima, yani wote hawezi kufikiria kuona kitu gani kizuri au kitu gani kinastahili. So mimi nipongeze serikali yangu pia na niwaombe tu chonde, mtuwie radhi, mtusamee, msitukatie tamaa. Thank you so much.
Okay, la mwisho kuhusiana na picha uliopiga na Mama Janet Magufuli.
Yeah.
That picture ina speak vitu vingi sana.
Yeah.
Mama alikuwa na furaha lakini wewe ulikuwa ukicheka sana. Nataka niambie kitu gani mlikuwa mnaongea pale na Mama Janet mpaka ikapelekea ukawa unacheka sana na ukasababisha mpaka mama naye akawa anacheka?
Mama ni kati ya mama zangu ambao nazungumza nao mara kwa mara, na I'm trying my best no matter how busy I am, lakini nachukua muda ule wa kusalimiana, kumjulia, kumtakia hali, na of course amekuwa akinijulisha vitu tofauti tofauti vya kifamilia ambavyo vinampendeza Mungu kama kufanya ibada, na kama hivyo ulivyoona juzi kulikuwa ni siku rasmi ya kukumbuka maisha ya hayati. Mimi ni kati ya vijana wengi sana ambao hayati aliwagusa kwa namna moja ama nyingine, na siku zote nitaendelea kufurahia na kusherehekea maisha yake, kwa sababu na mimi ni kati ya viongozi ambao waliaminika na nchi nzima kukabidhiwa jukumu la kuiongoza Tanzania miaka 5, lakini pia akaongezwa na miaka mingine. Kwa bahati mbaya hakufanikiwa kumaliza, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akamchukua. Ule mguso ambao amenigusa unanifanya mpaka leo nitambue na niheshimu uwepo wake. Haijalishi kwamba yuko mzima au hatupo naye tena. Nitaendelea kuyaenzi yale mazuri yake, lakini pia nitaendelea kuikumbuka familia yake. Kama alikuwa anaweza kutenga muda wake na kunipigia hata simu na kunijulia tu hali, akiwa ni rais wa nchi zaidi ya Watanzania milioni 60, akaona nipigie mimi, it means kwamba kuna kitu kilikuwepo ndani. So hiyo nitaendelea kuiheshimu, lakini pia alinitengenezea trust kubwa sana katika jamii na kuona kwamba mimi naweza kuwa, siwezi tu kuishia kwenye usanii, naweza nikawa mtu mwingine pia. Kwa hiyo nitaendelea pia kuyaenzi na kuyafuatilia yale maono yake, lakini pia nitaendelea kuyaenzi yale mema ambayo amefanya, na nijiahidi kwamba nitaendelea kuwa karibu na familia kwa kiasi nitakachoweza, kwa sababu naamini kwamba
Sawa, umesema utayaenzi yale ambayo mheshimiwa alikuwa anakuambia. Je, tutarajie kwamba kuwa mbunge tena nyumbani?
siko tayari kujiingiza kwenye siasa bado, lakini inshallah kwa majaliwa siku za mbeleni huko.
Nadhani kwa leo tuishie hapa. So ukiuliza kwamba kulikuwa na kitu gani, ni kama tu mzazi na mtoto wanavyokutana. Of course labda kuna story mlikuwa mnazungumza, ulikuwa unaahidi bana nitakuja kuona. Nakumbuka nilikuwa sijaonana tangu nilivyorudi Marekani kwenye tour. Kwa hiyo of course kulikuwa na zawadi hivi na hivi, stories hapa na pale hivyo. Kwa hiyo she was so happy and mimi nilifurahi pia kumuona mama akiwa amerudi katika hali yake, na naona kabisa kwamba ni mtu ambaye she's okay, ameweza kwa namna moja ama nyingine nikasema kwamba anavuka ule mtihani wa kufiwa na mtu ambaye mwenza. Kwa hiyo nimejisikia vizuri, lakini pia nitaendelea kumwombea aendelee kuwa strong, lakini pia kuiombea familia nzima, kwa sababu naamini kwa kiasi kikubwa watakuwa na maumivu kama tulio tuna Watanzania wote. Lakini pia nichukue fursa hii pia kuwashukuru watu wote ambao wameshiriki pale. Umeona kabisa, unaona kabisa mshikamano na upendo ambao upo katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibia vyombo vya dola vyote vikopo pale. Mama yetu kipenzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Mama Samia Hassan Suluhu alikuwepo pale. Lakini pia karibu viongozi wote walikuwepo. Kwa unaona kabisa ule upendo na ushikamano ambao umeundwa na babu zetu tangu siku nyingi unaendelea kudumu. So faraja kama lilivyo neno lenyewe, love, mapenzi. Ni kuona kwa kiasi gani kwa pamoja tunaweza kushirikiana kutengeneza faraja kwa kila mtu, kwa kila kundi, especially makundi ambayo kwa namna moja ama nyingine yanahitaji kupata faraja zetu sisi ambao tuna wafadhali, at least tuna wazazi, at least tuna miguu, tuna mikono, tuna macho, tunatembea, at least tunapata riziki zetu kwa kirahisi, ingawa sio sana, lakini tunapata riziki. Kwa hiyo lengo ni kulenga hayo makundi ambayo yanapata hivyo vitu kwa wakati mgumu au wanapitia huo wakati mgumu. So kupitia birthday yangu, nilikuwa nasherehekea birthday yangu last week saa 15 March. So nikasema kwamba familia yangu walikuwa wamepanga kitu cha kufanya na mimi pale nyumbani kidogo na marafiki, ndugu wa jirani. Lakini binafsi nikasema basi ningependa kutumia nafasi hii kutengeneza faraja, kuburudika na hayo makundi ya husika ambayo nimeyataja hapo mwanzo. Hiyo ndio idea. So tukasema tutafute sehemu ambayo itatuaccommodate. Hatuwezi kufanya kwa wote, hatuwezi kumaliza wote, uwezo huo hatuna. Endapo Mwenyezi Mungu atujalia inshallah siku za mbeleni tutapata riziki zaidi, basi tutakuwa tunafanya idadi kubwa zaidi. So kwa sasa hivi tukaanza hapa Mlimani City, nadhani ita capacity ni kama 1000 if I'm not mistaken, nadhani management ndio wanakuwa na organize. So yeah, kuanzia hapo.
Okay, kila mwaka itakuwa ni birthday yako. Hii inaashiria kwamba kila ifikapo birthday yako utakuwa unasherehekea na watu wenye mahitaji maalum kama hivi, ama ni hii tu imetokea? Lakini ni kwa hapa Dar es Salaam, kwa sababu tunafahamu kwamba umetokea Mtwara. Mtwara kuna watu wana mahitaji, wanahitaji kula na wewe, kuongea na wewe, sio tu kwenda wapi pale wapi na Ngwanda, lakini watu wanahitaji kukaa na wewe, kuongea na wewe. Hii ni datu ama tuna mwendelezo?
Inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa na mwendelezo huo kama tutajaliwa riziki inshallah, kwa sababu mambo ya riziki, vita ya riziki ni ngumu. So kama Mwenyezi Mungu atajalia riziki, natamani kufanya hivyo na lengo la kufanya hivi kuwa na media ni sisi ni vijana, sisi binadamu lazima tu tunakumbushana muda mwingine. So mwenzio anaweza kaona akapendezewa na hiki tulichokifanya, na yeye pia akakifanya kwa ukubwa zaidi au kwa udogo wa hali yake alionayo. That's the reason. So tukiwa 6 7, Mwenyezi Mungu akitujalia riziki ndogo tukawa tunafanya kama hivyo, timizi tutakuwa tunatengeneza faraja kwenye kundi kubwa sana. Na kabla sijaendelea na swali la pili, nilikuwa naomba tu tushushe mic kidogo ili sponsor aonekane.
Aonekane.
Okay, swali la pili hapa.
Mic ya sponsor ionekane, sio kwa ubaya.
Okay, kwa mujibu wa posti yako utaanza ngoma ya kwanza watu walivyokufahamu Aiyola mpaka sasa hivi Baharesa. Ni ngoma zaidi ya 60 na imefika sasa hivi saa 9, tuna masaa machache kufika saa 12. Unaweza vipi kumudu ngoma hizo zote? Lakini wakati unaenda kunijibu katika hizo ngoma zako zote, ngoma gani hasa ukisikiliza unasema hapa kweli nimeimba?
Umechora.
Nianze na hiyo, haijatoka bado. Haijatoka ngoma ambayo nikisikiliza nasema kabisa this is the best, haijatoka. Kutokana na muda, yani bado haijatoka.
Inaitwa haijatoka ama bado haijatoka? Okay.
Kutokana na swala la muda, of course muda ni changamoto, lakini sasa unajua tumeomba watu na lengo ni kuwatengenezea faraja, sio kuwaamrisha. Wamama wajane, watoto yatima wanaishi katika mazingira magumu, wanaishi mbali sana. Of course tumeorganize usafiri wa kwenda kuwachukua na kuwarudisha, lakini sasa huwezi kumshurutisha mtu, huwezi, kwa sababu unamtengenezea faraja, unataka kumfariji, basi Useme lazima ufike saa 4 asubuhi, no, hapana. So tuliomba tukatoa nafasi kila mtu akafika kwa wakati wake, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amejitahidi kuwahi na sisi pia tumejitahidi kuwahi. So muda uliofika tukasema kwa kuwa tumekuja kuburudika, basi anza kwanza kupata chakula cha mchana, basi tumepata chakula cha mchana. Sasa hivi nadhani kila kitu kwa nasikia muziki ndani hivyo, shamra shamra zimeanza, basi na mimi nitajoin kuburudika nao. So tutajitahidi kwa uwezo wetu, nyimbo ambazo tutafanikiwa kuziperform ndo hizo hizo, ambazo tutashindwa basi inshallah next time.
So video ya Bakhresa imekuwa kama inastopisha sana, inatakiwa kutolewa mara imekuwa inasimama.
Okay, Mr.
Je, kuna nini ambacho kimetokea?
Video ya Bakhresa itatoka leo saa 1:30 usiku tarehe 20 Sunday mwezi wa 3.
Hiyo inamaanisha kwamba ita umconnector, yani ameconnect dot kuhusiana na hili tukio lako la leo.
No, hapana. Hata ile tukio lenyewe nilitakiwa nifanye March, siku ya birthday yangu kabisa, lakini familia tu wakaniomba kwamba wana swala lao la kufanya kwa ajili yangu, so nikawaachia huo muda.
Tulipata sorry.
So yeah, imetokea tu, unajua, sometimes good things happen in the lifetime. So I think it's the right time already.
Wanauliza.
Dada.
Tulipata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya mastaa, wamekuwa wakilalamikia swala la wasanii mnapopata nafasi ya kuperform wana mwendi na muda na idadi za nyimbo ambazo wameandikiwa. Wamelalamika swala la juzi tukizungumzia kwenye Serengeti Music Festival, kulingana na ratiba ya performance kwamba ulichukua muda mwingi kuperform kwa masaa mtakiwa kuperform. Wamekuwa wakilalamika hivi na pale, wanasema kwanza hakuna msanii ambaye anaweza kuperform nyimbo zote nyingi kwa wakati mmoja.
Nadhani tukatishe tu, nimekuelewa the point. Nadhani leo kikubwa ni kutengeneza faraja kwa watu wengine. Sidhani kama ni kitu siku nzuri kuibua stories zingine. Hususan sasa zina that impact hiyo. Kwa sababu hapo nataka nijibu swali la nijibu maswali ya watu wengi, mimi sitaweza kuwajibu yote kwa pamoja. Usinielewe vibaya, lakini nadhani sitaweza kulihandle. Yeah.
Bana, umekuwa ukipigania sana pia show za Bongo kupitia kwenye Instagram kwamba unatamani kuziona na sasa hivi show zimekaribia na tumekuona ukifanya kuonyesha. Kwanza nataka kuelewa umeipokeaje, pia vitu ambavyo vinaongelea kwenye mitandao sasa hivi kuna wengine wanakukosoa na nini. Sijui take yako.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.